Tauhidi maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumpwekesha, kumfanya yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni mmoja katika kila kitu, ni mmoja katika mambo yote, ni mmoja katika shida zote. Wewe wamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wao ila wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Mwenyezi Mungu nini? Kuswali? La. Kufunga? La. Mukhlisina lahu ddin, dini mumtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuswali kwa ajili ya fulani, kuswali kwa ajili sasa nina miaka fulani, kuswali kwa ajili umezoea kabila yenu kuswali, waswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema tuna haja sana kumsoma Mwenyezi Mungu ili tuwe na tauhid. Mmoja katika maulama mauliyai wa kitasawuf Ibn Ataillah Sakandari asema, idha arifna al-amira tafanaina fi ta'atihi wa idha lam na'rif al-amira tafannanna min at-tafalluti min ta'atihi. Ikiwa huyu aliyetuamrisha tufanye ibada tumemjua, basi tutamalizika kwa ajili ya kumtii. Ukijua hii ni amri yake na ni kweli umemjua Mungu, Mungu ni nani na umemwelewa sawasawa, asema tafanaina fi taatihi, tutamalizika umri wetu, mali yetu, nguvu zetu zote katika taa ya Mwenyezi Mungu. Wa idha lam na'rif al-amir, kama hatujamjua huyo aliyotuamrisha tuabudu ni mtu gani, tafannanna min atafalluti min taati, tutakuwa mahodari, tutakuwa mabingwa mafannan katika kukepa taa ya Mwenyezi Mungu.